Ninaamini unaendelea vyema kabisa.
Bwana, huku tuko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Bado tunaangalia mambo ya huyo siasa hizi za ulimwengu, na hasa hasa tumejikita kuchambua vitu ili kama siku zote unavyoongeaga tuepukane na maisha ya michongo michongo haya.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Yes, maisha ya michongo michongo ambayo watu weupe hawa magharibi wametuletea mavyombo yao ya habari huku ambayo wanayatumia kwa propaganda ambazo ukweli hatuwezi kujua tena.
ndiyo,
Yes, na ndio maana ninafurahi sana kwanza kwa kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika ambacho umekiandika, na tunamwambia hapa ndugu yetu anayetufuatilia mwana IBM na mwana MBM ajaribu kukipata hicho kitabu aone Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika hasa hasa inahusiana na nini hasa, kwa sababu hawa viongozi wa Afrika wengi wao walikuwa hawapendi maisha ya michongo michongo.
ndiyo, ndiyo,
Wataalamu kama wakina Colonel Muammar Gaddafi, wataalamu kama wakina John Joseph Pombe Magufuli, mtu ambaye unajua mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
ndiyo, ndiyo,
Huku kwenye Biblia kuna kitu ambacho Mtume Yohana aliandika, alisema ule utukufu kutoka kwa Mungu ambao ulikuja kwetu nasi tukauona, tukaushuhudia, tukaushika, maana yake akimaanisha Yesu.
ndiyo, okay,
Sasa na sisi ndivyo tunavyoongea kuwa sasa tunaweza kumuongelea zaidi Magufuli kwa sababu ni mtu ambaye tumemuona, yani kusema hivyo, huo utukufu wake tumeushika, tumeuonja na akaondoka mbele ya macho yetu. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yetu apate kitabu chake kwa bei ya mtoto wa mkulima 30,000 tu, lakini asiache pia kupata kitabu chake cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ili kuepuka maisha ya michongo michongo. Lakini nikiwa naongea hivi Bwana Mpoki,
ndiyo,
tunaangalia kuhusiana na kinachoendelea Urusi na Ukraine, ambacho kwanza kabisa tumeona waziri mkuu wa zamani wa Japan Bwana Yoshiro Mori amemshutumu rais wa Ukraine kwa kusababisha wananchi wake wapate mateso au wateseke. Na nikimnukuu anasema, sifahamu kwa nini wanamkosoa Putin na sio Zelensky.
ndiyo,
Hili ni tatizo la Zelensky kuwasababishia wananchi wake mateso. Ndio huyo waziri mkuu wa zamani wa Japan ameweza kuongea hivyo.
ndiyo.
Na nikiangalia naona Japan mbona ni chimbo hili la Wamarekani, yani washirika wa Marekani. Sasa imekuwaje kuwaje leo hii waziri mkuu wa zamani huyu bwana Yoshiro kuongea kauli kama hizi? Hili limekaaje kaje hasa?
Kama ulivyosema Mwakilembe kwamba Japani ni chimbo la Marekani. Ni chimbo la Marekani, lakini pia wanao uhuru wa kutoa maoni hayo, wanao uhuru wa kuzungumza pia kama watu wengine.
Mm-hmm.
Na Marekani tunasema angalau basi ni moja ya taifa ambalo wanaheshimu sana basi maoni ya watu na uhuru wa kujieleza, tofauti na mataifa mengine.
Sawa.
Lakini pia umesema kwamba ni waziri mkuu wa zamani, waziri mkuu wa zamani wa Japani.
Yeah.
Kwa hiyo tayari hiyo haina shida, kwa sababu ni waziri mkuu wa zamani, ametoa maoni yake kama raia wa kawaida tu kufikisha ujumbe ya kwamba mbona watu wengi wanamlaumu sana Vladimir Putin na wamlaumu Zelensky.
Okay. Uh-huh.
Na ndio maana Zelensky yeye amekuwa ni mtoto wa nyumbani. Kama Zelensky anachezea uwanja wa nyumbani, anafanya makosa lakini haambiwi kama anafanya makosa.
Mm-hmm.
Lakini muda ukifika makosa Zelensky, muda ukifika Mwakilembe, wewe usio na wasiwasi.
Mm-hmm.
Muda ukifika Zelensky atapandishwa kizimbani.
Uh-huh.
Muda ukifika lazima atapandishwa kizimbani, sababu wahalifu wa kivita wote duniani wote waliwahi kutuhumiwa na kupandishwa kizimbani kujibu mashtaka, hata kama walikuwa kwa upande wa serikali.
Uh-huh.
Yaani wahalifu wa kivita wote. Nakumbuka Mwakilembe, nikwambie tu wazi kwamba mwisho wa siku muuaji, mwisho wa siku tu, hata uwe unatetea nchi yako unafanyaje, lakini angalau ulishiriki kwa namna moja ama nyingine kutengeneza mazingira magumu kwa wananchi wako kwa namna moja ama nyingine. Lazima tutafika sehemu, ipo siku, inaweza sio leo wala kesho, kama miaka 10, 20 au 30, lakini lazima ipo siku tu utapandishwa kizimbani kujieleza katika mambo kadha wa kadha, kwa sababu wewe sio binadamu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sasa hivi kuzuia Mwakilembe, hivi ninavyoongea na wewe ni wazi kwamba Zelensky ametuhumiwa na Marekani huyo huyo ya kwamba ameua mateka katika sheria za Umoja wa Mataifa za mwaka 1984.
Mm.
Ni wazi kwamba uruhusiwi kuwa mateka, lakini Zelensky ameua mateka wa Urusi kwa kuwapiga risasi kichwani na kuwatelekeza.
Sawa.
Ni kosa kubwa sana katika uwanja wa vita. Uruhusiwi kuwa mateka, uruhusiwi kuua wanawake, uruhusiwi kuua wazee, uruhusiwi kushambulia vitu kama shule, vituo vya watu yatima, kuwatumikisha watu wadogo kijeshi ama kingono, uruhusiwi. Sasa Zelensky amefanya kosa mojawapo kubwa ambalo Marekani huenda pia akawa labda amelifumbia macho, lakini huwezi jua uongozi unaofuata. Utakuja uongozi ambao haufahamu Yusufu, lazima watampeleka mahakamani Zelensky.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo lisikupe shida kwamba na ni viongozi tu wa ambaye Zelensky rais labda kwamba kwa sababu hivi ninavyoongea jana, kwa mara ya kwanza katika historia jana Mwakilembe, tarehe 20 ngapi jana?
Mm.
Tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022, kwa mara ya kwanza katika historia Ukraine yote ilikuwa ni giza totoro.
Yes. Mm.
Ukraine yote ilikuwa ni giza totoro katika miji na Mwakilembe, miji nilisoma miji mwanzo, muda umeenda, ningekusomea sababu muda umeenda. Katika miji isiyopungua miji zaidi ya 20 yote kwa ni giza totoro nchini Ukraine.
Mm.
Hakuna umeme, hakuna maji, alafu yote nani baridi nasoma 0 centigrade degrees of temperature.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Zero, yani inasoma negative part baridi. Alafu imagine hakuna gesi, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna chochote kile. Wananchi wanaoteseka na kuumia ni mamilioni ya wananchi wa Ukraine, mamilioni ya wananchi ambao hawana sauti, sababu unajua Mwakilembe, wa Ukraine wengi ni maskini.
Mhm.
Wa Ukraine wengi hawana sauti, ni maskini, wanaogopa serikali yao. Yaani unajua ile Ukraine kama vile mataifa ya Afrika, wananchi wanateseka, wanaangamia, lakini mpo kimya tu kwa sababu mmezoea shida.
Eh.
Sasa ni kweli alichokizungumza huyo waziri mkuu wa zamani wa Japani kwamba kwa nini basi dunia inanyosha tu mkono Putin?
Mhm. Eh.
Maana Zelensky ni malaika, hakuna malaika, ni binadamu yule. Kwa hiyo ameamua Zelensky kuwaua wananchi wake mwenyewe.
Mm.
Na Mwakilembe, nikupe siri moja ndogo sana.
Mhm.
Mwaka 1954 aliingia madarakani mtu mmoja. No, 1923 24 aliingia mtu mmoja anaitwa Joseph Stalin.
Joseph Stalin.
Kiongozi mtata sana wa Urusi.
Aha.
Anakumbuka alikuwa ni mtata vibaya mno. Huyu ndiye aliyemtoa madarakani Adolf Hitler katika historia kama watu hawajui.
Mm.
Aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani alikuwa ni Joseph Stalin. Anakadiriwa kuua watu wasiopungua milioni 25.
Mhm.
Ni kiongozi maarufu sana na alifanya mambo mengi sana, lakini alipitiliza. Sio Mwakilembe.
Ndio.
Na sasa hivi ni mmoja wa mashujaa wa Urusi, lakini alipoingia kiongozi wa mwishoni kabisa kibaraka anaitwa Michael Gorbachev. Michael Gorbachev alimtangaza Joseph Stalin kama ni mmoja ya kiongozi wa hovyo, gaidi mbaya ambao tukao kumshuhudia katika dunia.
Eh.
Kwa hiyo kuhukumiwa kupo ni zote la muda. Kwa hiyo huyu anaua watu wake na nani huyu Stalin aliingia vitani kumuondoa Hitler.
Mhm.
Yaani yake hakukuwa sababu za msingi sana, lakini ilibidi tu aingie. Watu zaidi ya milioni 25 walipoteza maisha, wanamtubu mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ameamua kwamba wananchi wake wafe, akiamini ya kwamba atakomboa majimbo yote manne. Ndivyo anavyoamini, kitu ambacho mpaka uje ukomboe majimbo hayo, sio leo, sio kizazi chake,
Ah. Aha. Yes.
sio kizazi chake. Labda kwa sababu labda Urusi mwenyewe aamue, Urusi mwenyewe tu aamue kuyaachia baadhi ya majimbo, lakini akiendelea kukaza hivi na kipigo ambacho anapewa kipigo, lengo la Putin ni kudhoofisha uchumi wa Ukraine wote Mwakilembe, yaani kuifuta, yani inaanza zero ile nchi.
Mhm.
Unapoanza zero, maana yake unapigana vipi vita wakati una uchumi? Na Marekani hawezi msaidia Zelensky miaka yote Mwakilembe. Watu wengi hawafahamu pia, tukiwa wajua hilo, hawezi msaidia miaka yote.
Kweli. Mm.
Nimezungumza kwenye moja hiyo ambayo nitakutumia mwaka ya kwamba when the mission is completed a dog must die.
Mhm.
Yaani pale malengo ya Marekani yakikamilika tu, basi hapo sawa kwamba utashangaa tu mambo mpira unapigwa, imepanda imeshuka, Zelensky bwana wewe hivi na hivi, misaada inapungua taratibu, Zelensky anakaa mezani na mzungu anamaliza.
Mm.
Kwa hiyo ni wazi Mwakilembe ni sawa.
Mhm. Ha, sawa sawa. Na maandamano ya Ujerumani kwenye mji wa Leipzig ambapo wananchi wameandamana kupinga nchi yao kutuma misaada ya kijeshi nchini Ukraine, na imeelezwa kuwa nchi yao au raia wameeleza kuwa nchi yao imeingia kwenye mgogoro usiowahusu na sera za nchi yao kuipinga Urusi zimewarudisha nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tena punde tukaona nani huyu Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, amesema kuwa tayari wana nishati, yaani hiyo nishati ya gesi wanayo tayari, ipo kwenye matenki na nini, kwa hiyo baridi watakabiliana nayo na hivyo, kwa sababu sasa hivi Ulaya iko kwenye msimu wa baridi sasa. Sasa hili na lenyewe linakaje kaje?
Hayo mambo ya nishati hapo kwenye matenki na nini, nishati hiyo vipi? Kwa sababu ukiangalia Mwakilembe, Ujerumani imeshuka na Ujerumani ilikuwa imejipanga kukusanya gesi ya kutosha mwezi wa tano.
Ndio.
Kuanzia mwezi wa tano wao wamejipanga, na mwezi wa tano huo huo ndo mwezi ambao Urusi akaanza kufanya, wa tano akaanza kufanya kufunga mabomba ya gesi yote, Nord Stream 1 na Nord Stream 2 ambao wameshambulia manyang'ao juzi kati hapo. Kwa hiyo hiyo nasema kwamba gesi ya kutosha, hakuna gesi ya kutosha. Ni lugha tu za wanasiasa wanazo. Na Ujerumani alikuwa ametenga, anachapisha pesa karibia trilioni kama trilioni 2-3 hivi kwa ajili ya kupambana na janga hili, kipindi cha baridi. Na msimu wa baridi unachukua miezi isiyopungua 3 mpaka 5 mpaka 6 msimu wa baridi.
Yeah.
Umeona? Sasa Mwakilembe, ni wazi kwamba wananchi, unajua matokeo ya vita vya Urusi vya Ukraine yameanza tena. Ujerumani ni nchi ambayo nahisi maandamano ya mwanzo kabisa yalianza Ujerumani. Watu wa kwanza kuandamana kupinga Ujerumani kupeleka misaada kule ni Wajerumani wenyewe wa kwanza, Mwakilembe. Kwa sababu sera za Ujerumani za mwaka 2000 zinasema kwamba Mjerumani haruhusiwi kusapoti ama kuisaidia nchi yoyote ile kivita isipokuwa tu msaada wa kibinadamu.
Yeah.
Na nchi ambayo ilisuasua sana kupeleka msaada Ukraine ni Ujerumani kwa sababu ya sera zao. Mpaka Umoja wa Ulaya ukawa unaituhumu Ujerumani kwa nini inachelewa kupeleka misaada. Mbele kabisa Mwakilembe. Kwa hiyo ni kwanza kwamba wananchi wanapoandamana wameona matokeo, na Mwakilembe sio hivi yajayo, sio kama yanafurahisha, yanasikitisha, sio tu Ujerumani, duniani kote. Umoja wa Ulaya unakwenda kushuhudia hali ngumu zaidi. Sasa hayo tuna mafuta ya kutosha. Mafuta ya kutosha wapi? Anayeuza mafuta, anayeuza mafuta ni Mchina, anayeuza mafuta pale ni India, anayeuza mafuta pale Ulaya ni makampuni binafsi. Mafuta kutoka wapi? Umeona? Kwa hiyo hali ni mbaya. Wananchi wamesema kwamba wamechoka na mfumuko wa bei, gharama imekuwa ni kubwa. Wamechoka sababu Ujerumani amenunua kesi ambayo haimuhusu. Hawataki serikali yao ijiingize moja kwa moja kwenye vita, sababu hivyo vita hawavihusu Ujerumani. Kwa sababu Ujerumani wanamtegemea sana Urusi kwenye gesi, kwenye mafuta, kwenye nafaka Mwakilembe, kwenye mambo mengi sana, madini ya uranium, kwenye dhahabu, kwenye soko lao la magari yao ya Volkswagen. Yaani uchumi wa Ujerumani ulikuwa umeshikiliwa na nani? Na Urusi. Sasa hivi uchumi huo unaporomoka. Umeona? Na imekuwa ni mapema sana, matokeo yanaweza kuonekana mapema sana. Umeona? Kwa hali ni mbaya. Umeona? Na